Habari wanafunzi, leo nimewaletea mgeni ambaye anaitwa Olivia Jumbo. Tutakuwa naye hapa shuleni kama mwanafunzi mpya hapa. Kama kawaida wanafunzi bwana wakawa wanamtazama, afu mwisho wa siku wakawa wanamshangaa. Kwa nini avai boksi huyu mtu? Wakawa wanajiuliza kuna kitu gani ambacho kiko kwenye boksi na ni kwa nini huyu mwanafunzi amekuja akiwa amevaa boksi. Ya bwana, hii ni Cinema Flix, uko na mchizi wako ambaye ni Mamen Palianda. Cha kufanya bwana, kama ndo mara ya kwanza unanitazama bwana, subscribe ili mimi niendelee kupatia vitu mengine makali na matamu kama haya. Ukisubscribe bwana, si unakuwa mwanangu, afu tunaenda pamoja. Tunaona Olivia bwana akiwa anatoka shuleni, afu mwisho wa siku pale tunamuona mamake akiwa pamoja na mtu mmoja ambaye amemletea majora kwa ajili ya kununua. Mwisho wa siku akamwambia kwamba majora ni mazuri ila nipatie 280,000 tu. Akamwambia mimi nitakupa 200,000. Akamwambia oh, 200,000 utakuwa unanikata mtaji wangu kabisa hapo. Akasema anachukua vitu ambavyo vitakuwa vina gharama kama milioni 1. Unaonaje kama ukinipunguzia? Lakini time ile ile pale tunamuona Olivia bwana akiwa amerudi nyumbani. Olivia aliwatazama afu mwisho wa siku akapitiza moja kwa moja kwenda chumbani, na sio kawaida yake. Mama akaona kuna nini, kabidi achana ile issue ambayo alikuwa nayo pale, akaamua kumfuata mwanae kule alipoelekea. Mama alivyofika akagonga mlango kinoma, lakini Olivia hakufungua. Akijaribu kumuita Olivia hakufungua. Mwisho wa siku tunaona mshua akawa amefika mzee Jumbo bwana, naye akagonga mlango kinoma noma, lakini mwisho wa siku Olivia hakufungua mlango. Hasa hiki ni kitu gani na ni tabia gani? Je, kuna kitu chochote ambacho unajua labda kimemtokea? Hapana, nimejaribu kumpigia mpaka mwalimu wake na wanafunzi wenzake, lakini hawajaniambia kitu chochote kile. Mzee akaendelea kugonga, Olivia fungua mlango, nitavunja huo mlango. Unaona bi mkubwa akawa anamwambia kwamba tafadhali usivunje mlango. Mwisho wa siku bwana, tunasikia kama vilio fulani hivi, Olivia akiwa chumbani analia, akawa analia huku anabandika magazeti. Mwisho wa siku Olivia bwana anaona kama dunia haiko upande wake kabisa, yani design kuna vitu fulani ambavyo vinamuumiza vibaya sana. Bi mkubwa alivyoona mambo yamekuwa magumu, ikabidi amlete mchungaji bwana. Mchungaji amefika pale akaanza kupiga neno, piga maombi ya nguvu kweli kweli pale. Akawa anataja kila kitu, yani mapepo na kila chochote ambacho ni roho ya uovu kiweze kushindwa. Mchungaji akapiga maombi ya design yote yale, lakini tunaona Olivia kufungua mlango. Mwisho siku bwana, bi mkubwa akajua kwamba hapo amefeli. Mshiwa akaja na fundi seremala kwa ajili ya kuvunja ule mlango. Basi ile fundi seremala ameanza kuvunja tu mlango, tunaona Olivia bwana akawa amefungua ule mlango. Ikabidi waache kuvunja mlango. Tunaona Olivia alivyokuja bwana alikuwa amefunika uso wake. Wakamwambia kwa nini unafunika sura hivyo? Hebu funua sura yako baki wazi. Lakini tunaona Olivia design akawa kama amekaza hivi. Ni time ya menu bwana, wakiwa wanapiga msosi pale, lakini mwisho wa siku Olivia bado amejifunika boksi. Tunaona bi mkubwa akataka kujaribu kumfungua boksi ili abaki na sura yake kawaida, lakini mshua akamwambia hebu muache bwana na boksi lake mwenyewe atatoa, wala usimbuguze wala nini. Mzee akamwambia hao watoto wa siku hizi bwana na mambo yao ambao wao wenyewe wao wanayataka. Wakati mwingine unaweza usimuelewe, lakini ana maana zake mwenyewe, muache na boksi lake hilo. Tunaona Olivia akamwambia wazazi wake kwamba hataki kurudi tena kwenye ile shule ambayo anasoma kwa sasa. Basi Olivia alivyosema vile, mzee akamwambia kwamba kama ile shule hujaipenda basi mimi nitakupeleka kwenye shule nyingine ambayo utakuwa unaipenda. Basi wana siku nyingine bwana, mzee akiwa amemleta Olivia kwenye shule nyingine mpya kabisa. Lakini mwisho wa siku Olivia bwana alikuwa bado na boksi lake. Wakati anaongea na walimu, walimu akamwambia usijali, mwanao hapa atakuwa amefika, tutamfanya ajisikie vizuri na afurahie kusoma hapa. Mwisho wa siku wazazi wakafurahi sana kusikia zile ripoti nzuri ambazo wameahidiwa. Wakamchukua Olivia na kuamua kumpeleka darasani sasa. Mwisho wa siku darasani bwana ni full vibe. Watu wanaruka tu vile ambavyo wanaweza. Tunamuona mshikaji mmoja anaingia anaitwa Danieli. Mwisho wa siku tunamuona mwalimu akiwa anaingia na Olivia. Wanafunzi wakakimbia wote, kila mtu kukaa sehemu yake ambayo anatakiwa kukaa. Mwisho wa siku mwalimu akamwambia kwamba nimemleta mwenzenu, naamini ya kwamba mtakaa naye na kumheshimu kama vile ambavyo mmekuwa siku zote mkifanya, lakini kuna kejeli fulani hivi kutokana na boksi ambalo Olivia alikuwa amelivaa. Mtoto mwalimu akiwa anatoka darasani bwana anakutana na principal hapa, akamwambia kwamba tayari nimeshamtambulisha kwa wanafunzi wenzake. Principal akawa anasema kwamba nadhani wazazi wake kuna kitu hakiko sawa. Yule mtoto lazima atoe lile boksi, wanamtengenezea mazingira fulani ambayo ni mabaya kinoma. Tunaona mwalimu akawa anaongea na Olivia bwana, akamwambia wanafunzi wengi wanahofu kuhusu wewe kutokana na boksi lako, lakini kama utakuwa unataka kuongea na mtu yoyote yule, mimi nipo kwa ajili yako, nitaongea na wewe wakati wowote. Wakati wa break bwana, kuna binti moja anaitwa Chantel. Chantel akawa anasema kwamba Daniel amekuwa akimkwepa kwepa sana kwa siku hizi, haelewi ni kwa nini, akiwa anawaambia marafiki zake. Pale pale tunamuona Olivia bwana akiwa ameingia, lakini yuko na boksi lake kama kawaida.
Olivia akawasalimia bwana, akamwambia nani unamsalimia? Unatembea kama vile hujui nini unafanya, unajishaua sana, unadhani nani ambaye anaweza kukujali hapa? Olivia akamwambia hapana, sihitaji ugomvi kati yangu mimi na nyie. Shanteli akamwambia mimi ni mgomvi? Unawezaje kumuita malkia wetu mgomvi? Je, wewe umechanganyikiwa eh? Basi wakaamua kumkejeli pale kwa nyimbo fulani hivi, afu wanafunzi wengine wakawa wanaongezeka wote wakiwa wanamkejeli kwa pamoja. Mwisho wa siku Olivia bwana akawatazama, akaamua kujikataa zake akawaacha. Basi ona Olivia bwana akaja mpaka maktaba, alipofika akatulia zake, afu mwisho wa siku akawa analia, yani akawa analia kwa maumivu makali sana. Daniel akiwa amekaa upande wa pili bwana akawa anasikia kama mtu analia hivi, ikabidi achungulie ajue ni nani ambaye analia pembeni yangu hapa. Home bwana kwenye menu bwana, kama kawaida Olivia na boksi lake, akawa hana hamu ya kula. Mzee akamuuliza kwa nini huli? Akamwambia natamani nikalie chumbani. Akamwambia vipi kuhusu shule yenu? Akamwambia shule yetu iko vizuri tu. Bi mkubwa akamwambia hivi hutaki tuone sura yako? Olivia akasema nimepoteza hamu ya kula, naenda ndani. Ah, chukua chakula chako uende ukalie huko huko ndani. Kama hataki kulia ndani mwache, kwa nini anatuvalia maboksi? Nini maana hilo boksi sasa? Basi kila mwanafunzi alikuwa anamcheka Olivia. Mwisho siku Daniel bwana alivyomuona akamkimbilia, akampampa stori mbili tatu hivi. Basi tumuona mshikaji akiwa anajisomea chumbani. Akaingia mama yake akamwambia nini ambacho unakifanya hapa? Akamwambia najisomea, huu ni muda wa kujisomea. Umemaliza kufanya kazi hapa nyumbani? Yes, nimechota maji, nimefanya kazi zote na nimemaliza tayari. Yaani wewe unaongea tu. Umepika chakula, unategemea nani ambaye atapika chakula? Kwa hiyo mimi ndo nitoke hapa niende nikapike chakula? Hapana mama. Mwisho siku akamwambia hebu nenda huko kapike. Leo tunaona mwalimu bana darasani akamwambia kwamba wanafunzi hakikisheni mnafanya kazi yangu afu monitor niletee madaftari yote ambayo wanafunzi watakuwa wamefanya kazi. Tunaona rafiki yake Shanteli bwana akampelekea mchizi Daniel barua fulani ambayo alikuwa ametumwa apeleke pale. Basi sehemu ambayo tunamwona mchizi anasoma ule ujumbe bwana, akaingia Olivia akamuuliza kwa nini muda wote unakuwa huko hapa? Mchizi akamwambia kwamba napata amani sana nikiwa hapa. Tunaona wote wakachili zao pale afu akawa wanapiga msuli kidogo. Mwisho siku tunaona bwana wakiwa laboratory wanachanganya chemicals pale. Tunaona Daniel bwana akaamua kumsaidia pale. Kule wakina Shanteli bwana akawa anamkata jicho, wana mind kinoma noma. Mwisho siku tunaona Olivia akaulizia kwamba je, ni mchanganyiko gani ambao unahitajika kwenye mahusiano? Akamwambia ni mawasiliano na maongezi yatafanya mahusiano kuimarika sana. Hilo huwa ni kitu cha msingi sana. Kisha akamwambia mahusiano yakiondoka kwako hali hiyo geuka na kuwa asidi. Mwisho wa siku mchizi akamwambia hebu piga hapo nione kama unaweza kuchanganya vizuri pia. Je, walikuwa wanaongea nini pale? Itakuwa walikuwa wanafanya chemistry. Chemistry gani ya msichana mwanaume? Au kuna kitu ambacho kitakuwa kinaendelea? Tunaona watoto wa kike wana mind sana wakimuona Daniel akiwa karibu na Olivia. Vipi kuhusiana na kinyago chako? Mwisho wa siku hata mimi natamani sana kuiona sura yako. Kama wewe pia ungekuwa hivyo ungetamani sana kuiona sura ya mtu ambaye anavaa box kama wewe. Time ile ile pale tumuona Shanteli akawa ameingia na geng lake bwana. Daniel anataka kuongea na wewe. Ongea. Kwa nini huyu yuko hapa mpaka sasa? Olivia akasema naomba niondoke. Daniel akamwambia usiondoke. Kama kuna kitu anataka kusema haseme hapa hapa. Shanteli akauliza, je, unaongea nini na huyu binti ambaye anavaa kinyago? Tunaona Olivia akataka kujikataa. Mwisho wa siku Daniel akamzuia tena. Acheni kumuita hivyo. Kwa nini mnamuita vibaya? Shanteli, je, unanitukana mimi kwa ajili ya huyu kinyago? Mwisho wa siku bwana mchizi Daniel akanyanyuka akamshika mkono Shanteli kisha akamrudishia kile kikaratasi ambacho aliletewa darasani, alafu akajikataa. Shanteli akamaindi kinoma akasema hiki anachokifanya kitalipwa tu. Mwisho wa siku akatupa kile kikaratasi afu wakawa wanajikataa. Lakini pale pale tunaona kwa mchizi mmoja hivi naye akawa amekiokota kile kikaratasi. Sasa huyo mchizi bwana anampenda kinoma Shanteli, lakini Shanteli hampendi mchizi. Olivia akamwambia Daniel, asante sana kwa kunitetea time ile pale. Akamwambia mimi sio mtu wa kuona mtu ananyanyasika alafu mimi nipo. Ilikuwa ni lazima nikutetee vile. Wakina Shanteli wakawaona tena bwana, wakaamua kuwafuatilia lakini wakaamua kujizuia wasiwafikie kwanza. Daniel akiwa anajisomea akaingia Lamse pamoja na mshikaji wake. Mambo vipi Daniel? Akamwambia mimi sio Daniela. Mimi naitwa Daniel sio Daniela. Vyovyote vile bwana, sikiliza, tumekuja hapa kuambia kwamba ukae mbali na Shanteli kwa sababu Shanteli ni wangu. Mchizi akamwambia hakuna noma, mimi sina chochote ambacho kinaendelea kati yangu mimi na Shanteli. Kama kungekuwa na issue yoyote ambayo inaendelea, nadhani nisingekubali kuwa napelekeshwa pelekeshwa vile. Washikaji wakampiga mkola kinoma noma, hapa uondoki yani. Lakini time ile ile pale bwana, tunaona Olivia akiwa anafika pale. Mchizi mmoja akauliza huyu ni nani? Mchizi akasema ni dada mwenye kinyago. Daniel akamwambia kwamba aisee, nitawafanya kitu kibaya sana kama mtaendelea kumuita huyu bibie jina baya. Utatufanya nini wewe? Na kuonya, muite jina lake, anaitwa Olivia. Na wale wapuuzi wamekuja pale kuniambia eti niachane na Shanteli. Olivia akataka kujua zaidi kuhusiana na Shanteli. Shanteli amekuwa akinifuatilia kwa muda, anasema kwamba ananipenda. Kwa hiyo unafikiriaje? Je, na wewe unampenda? Tunaona Olivia bwana akajisikia vibaya. Mchizi akamuuliza, je, kuna kitu chochote ambacho nimekisema ni kibaya? Akamwambia hapana. Nimefikiria tu kuna kitu fulani ambacho huwa sipendi kukisema. Daniel akamuuliza unaweza kuniambia? Akasema hapana, labda time nyingine naweza nikakwambia. Mimi Shanteli simkubali kabisa. Alafu mwisho wa siku akawa wanajikataa zao.
Jamani, leo nina habari njema sana wanafunzi wangu. Issue ni kwamba usajili kwa ajili ya wale waimbaji wa kimataifa utafanyikia hapa hapa shuleni kwetu. Shule yetu itashiriki pia. Watu wote wakafurahi na kupiga makofi kinoma noma. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba shule imepanga kwamba darasa hili ndio litawakilisha shule nzima kwa kila kitu. Wakafurahi kinoma noma zaidi wanafunzi. Kwenye mashindano inabidi mpambane ili kushinda. Kwa hiyo nataka wanafunzi wote ambao mnataka kushiriki mtajiandikisha majina. Tunaona wakiwa wamechili zao, Daniel akawa anamwambia kwamba natamani wewe ushiriki pia kwenye haya mashindano. Olivia akamwambia hapana, mimi sijawahi kuimba mbele ya watu wengi. Akamwambia lakini mimi najua wewe unapenda kuimba. Olivia akawa anagoma goma, lakini Daniel akawa anamwambia unaweza, unaweza kufanya vizuri, unaweza. Akawa anaendelea kumtia moyo ya kwamba anaweza. Basi tunaona Shanteli bwana akiwa na watu wake bwana akawa anapiga voko mbili tatu pale, wenzake wakamsifia kinoma noma, wewe ndio mshindi na tayari mpaka sasa umeshashinda, na akawa anamtia moyo. Nataka nimuonyeshe Daniel ya kwamba mimi ni noma. Basi tangu ile tunaona mshikaji akawa ameingia bwana, akamwambia una sauti nzuri sana Shanteli. Shanteli akamwambia je, unataka kitu gani kwangu? Akamwambia mimi nakukubali kinoma noma. Ikabidi mchizi amwambie ukweli tu. Na je, nishawahi kukuambia mara ngapi sikupendi? Tunaona wakati mchizi anajaribu kutema vesi, wakanyanyuka na wakajikataa zao. Basi Daniel akiwa na Olivia bwana, Olivia akawa anamwimbia da sauti fulani kali kinoma noma, sauti ambayo imenyoka vibaya sana. Daniel akamwambia kama utaimba hivi kwenye usaili na haya mashindano, mimi naamini wewe ndio utakuwa mshindi. Mwisho wa siku Daniel akamwambia bwana, inabidi tuondoke kwa sababu mimi nakaa na mamangu wa kambo ambaye ni mkali sana sana. Olivia akauliza kwa nini unaishi na mamako wa kambo? Daniel akamwambia mamangu alishafariki muda kidogo, kwa hiyo mimi mtu ambaye naishi naye ni mamangu wa kambo. Bana Daniel alipofika nyumbani bwana akakuta mlango umefungwa, akajaribu kufungua mlango, mlango umefungwa, akagonga sana lakini mwisho wa siku hakupata msaada. Baadaye tukakuja kumuona mamake wa kambo, akamwambia mpuuzi sana wewe. Kisha mamake wa kambo akajikataa. Mchizi aliumia kinoma na ile situation. Basi leo tunaona shuleni bwana. Mchizi bwana leo akiwa amelala zake kwa sababu jana hakulala vizuri, Shanteli akaja. Mwisho wa siku akamwamsha afa akamwambia naomba unisaidie kunielekeza hesabu. Mchizi akamwambia hakuna noma, nitakuelekeza time ya mchana ambapo tutakuwa free. Daniel anafundisha bwana, tuna Shanteli yeye hayupo huko kabisa akili yake. Mwisho siku akawa anamshikashika tu mchizi, akamchana. Kwa nini hutaki kuwa na mimi alafu unakuwa na msichana yule wa design ile mwenye kinyago? Akamwambia sikiliza, kwa nini huwezi kumuita jina lake unamuita mwenye kinyago? Akamwambia kwani wewe ulishawahi kuiona sura yake hata siku moja? Vipi kama ni shetani ambaye yuko kwenye boksi? Hebu achana na hizo mada yani. Hebu tuendelee na kusoma. Basi time ile ile bwana tunamwona Olivia akaingia. Olivia alipofika akamkuta Daniel, akamuuliza kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Ile time ambayo anataka kujieleza tunaona Shanteli akamkataza. Tunaona pale pale Olivia akasepa kwa hasira. Time ile ile pale akaja chao wa Shanteli. Shanteli akamwambia nilikwambiaje usimruhusu yule mwenye kinyago aingie huko? Kwa nini umemruhusu? Akasema da, aliforce akaingia kwa lazima. Umezingua kinoma yani. Daniel akamkimbia Olivia, alivyomgusa tu Olivia akamwambia usiniguse. Kwa nini? La sivyo nitapiga kelele hapa, unanishika kwa nguvu. Olivia ameingia zake chumbani akawa analia kinoma noma. Bi mkubwa akaingia bwana, da. Leo ikamuuma sana kumwona binti yake yuko vile. Akamwambia msosi uko tayari? Akamwambia sitaki kula. Kwa nini? Nimesema sina njaa. Bi mkubwa ikabidi ajikatae tu yani. Tumeona mchizi Lamse bwana akiwa na mwanae akiwa anacheza cheza mpira pale. Time ile pale tumwa Daniel na akameingia akaushika ule mpira. Kisha akamwambia Lamse, sikiliza, naomba ukaniombee msamaha kwa Olivia ili anisamee. Kisha akamwambia kwamba kama atanisamee na mimi nitakusaidia kumpata mwanamke ambaye unamtaka. Akamwambia utawezaje kufanya hivyo? Sikiliza, mwanamke unayempenda hakupendi wewe, ananipenda. Tunaona Lamse bwana akaenda kumwambia Olivia situation aliyoagizwa na mchizi Daniel. Basi tunaona bwana Shanteli akiwa na washikaji zake wanaimba imba hapo kwa ajili ya kujiweka sawa. Daniel akafika pale. Daniel akamwambia Shanteli, sikiliza, sikupendi kabisa, sitaki unifuatilie mimi na wala usiniingilie kwenye anga zangu kabisa yani. Na ukiniona sehemu yoyote ile naomba uniogope, uniache kabisa na uniogope kama ukoma. Shanteli aliumia kinoma noma, ila washikaji zake wale wakaamua kumtuliza, tulia mwanetu. Lamse bwana akawa anaendelea kumwimbisha Olivia amuelewe mchizi. Ni ngumu kujua unajisikiaje Olivia kwa sababu uko ndani ya boksi sikuoni. Olivia akamwambia nasikia ulilala nje kwa sababu mamako wa kambo alikufungia mlango. Na vipi babako huwa anasemaje kuhusu hili? Mimi babangu huwa sio mtu wa kukaa hapa, ni mtu ambaye mara nyingi ni wa kusafiri na hata akirudi kuna vitu kibao huwa anaambiwa kuhusu mimi, kwa hiyo huwaga hajali sana kuhusiana na hizi situation. Mwisho wa siku tunaona bana Daniel akamwambia naomba tupate time ya kutoka pamoja. Kweli bwana, leo tunaona Olivia akiwa ametoka na mchizi Daniel. Basi wakajiachia na mapicha kidogo na nini, mambo yakawa bam bam. Bana tunaona Daniel akiwa na Olivia pale pale, Shanteli na watu wake. Najua unajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye usaili. Akamwambia ndio nitaenda. Akamwambia sikiliza, ushindi ni wangu hapo, wala usijisumbue.
Kisha akampa kejeli fulani hivi kila laheri. Alafu mwisho wa siku wao wakawa wanajikataa, huku Danieli akimwambia usimguse huyo. Na Olivia akawa anaandika masongi fulani hivi hatari, ana sauti kali sana huyu bibie. Day yenyewe ilipofika bwana, tunaona msimamizi mkubwa na akawa amefika pale ambaye amekuja kwa ajili ya kusimamia ile mashindano pale. Mwisho wa siku madam akaingia bwana, akasema leo ndio ile siku ambayo washiriki wote watashiriki. Akawataja majina yao pale. Basi akataja majina pale, akamtajia Shanteli, lakini alivyotajwa tu Olivia, naona darasa zima wakamzomea kinoma noma. Olivia akajisikia vibaya, akanyanyuka na kusepa nje. Lakini time ile tunamuona Danieli naye akanyanyuka, akawa anaelekea kule bibi alipoelekea. Danieli ametoka nje hajamuona bwana, akaita kinoma noma. Mwisho wa siku akamuona akiwa amekaa pembeni huku akiwa analia, akaamua kumfuata mpaka pale alipokaa. Usijali, hiki ni kipindi kigumu, lakini ndio tutafikia mafanikio yetu, usiumie wala ni. Daniel akambembeleza pale Olivia, mwisho wa siku akawa amemuelewa. Akaingia mshikaji wake Lamsi bwana, piga hip hop fulani pale, lakini minato sio mzee, off beat na nini, makamuzi hakuna kabisa. Wanaye akawa anamsifia noma noma noma, lakini hamna kitu chochote kile ambacho mchizi alikuwa anafanya pale. Baada pale akatangazwa anayefuata ni Shanteli. Shanteli bwana akaingia pale. Da, unajua wenzake wanamkubali kinoma noma, basi shangwe la kutosha, alikaza kaza design fulani hivi. Haya, namleta kwenu Olivia, lakini ile wanageuka Olivia alikuwa hayupo, wakashangaa kinoma noma. Lakini time ile tunaona Danieli bwana akiwa anaingia pamoja na Olivia. Basi tunaona Olivia bwana aliimba kinoma noma, yani sauti fulani kali kali sana. Yani watu wote wakapagawa, unajua watu walikuwa hawamkubali, lakini mwisho wa siku kila mtu akashikwa na feeling na hisia kali sana. Time ambapo ilikuwa inaendelea tunaona Olivia akanogewa, ikabidi atoe na kile kinyago chake. Da, ukumbi mzima ukasimama ukapiga makofi ya kutosha. Afu dakika mwisho sasa wakawa wanatangaza mshindi ni nani. Na mshindi wetu ni Olivia Jumbo. E bwana fulu shangwe kinoma noma. Mwisho wa siku wakasema aimbe tena kwa mara nyingine. Ile amerudia kuimba tena bwana, akaua vile vile. Danieli bwana alikuwa pembeni akimwangalia. Olivia akakimbia na kwenda kumkumbatia Danieli, ikawa ni fulu shangwe. Tunaona pale baada ya pale bwana Danieli akawa anamsifia kinoma noma kwa jinsi ambavyo aliperform pale. Akamwambia kuna kitu unanidai, ni kitu gani? Nataka nikupe maelezo kuhusiana na kinyago changu. Akamwambia it's okay, unaweza kuniambia saa hizi? Akaanza kusimulia bwana, kuna mwanaume ambaye alikuwa anampenda sana kwenye shule ya mwanzo ambayo alikuwa anasoma, pamoja na kujaribu kumpelekea zawadi na kila kitu, lakini mshikaji alikuwa anamzingua vibaya sana. Mchizi akawa anamwambia kwamba sura yako ni mbaya sana, siwezi kuwa na mtu kama wewe. Na ule ndio ulikuwa mwanzo wa kumfanya Olivia aanze kuvaa kinyago. Olivia akamwambia nashukuru kwa kila kitu ambacho umeonyesha kwangu. Daniel akamwambia hakuna noma, mimi pia. Basi pale wakakumbatiana kwa furaha kinoma noma. Tunaona mama bwana akiwa na mtu wake wa vijora kama kawaida, analalamika leo vitu havijaja ambavyo ni konki kabisa, na ameleta vitu ambavyo ni vya kawaida sana. Time ile ile akawa anaingia Olivia, lakini Olivia leo hajavaa kinyago. Abi mkubwa alifurahi kinoma noma kumuona mwanae akiwa vile. Tunaona Danieli bwana akiwa anaomba msamaha kwa sababu amechelewa tena kurudi nyumbani. Mama Kambo akawa anamchana vibaya sana, akamwambia sikiliza, na sasa nimemwambia babako ya kwamba aache kukusomesha tu kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba anapoteza hela zake bure bila sababu ya msingi. Yaani natamani nikuue kwa mikono yangu miwili, natamani nitumie vidole vyangu hivi hapa nikutoboe toboe macho yako. Kisha tunaona mama Kambo bwana akaingia ndani na kufunga mlango. Mchizi akagonga kinoma noma, lakini hakupata msaada wowote, alikuwa tayari ameshafungiwa milango. Da, mchizi akapigwa na huzuni moja kali sana, hakuwa anajua afanye nini. Mwisho wa siku mchizi ikabidi aangushe zake pale pale nje. Leo bwana familia iko full shangwe, wanakula msosi, mtoto wao Olivia akiwa na furaha. Mzee akamwambia bwana, mimi nataka kujua ni nani ambaye ameweza kukufanya mpaka ukawa kwenye furaha kiasi hiki. Olivia akamtaja mchizi. Mzee akasema bwana, nataka huyu mtu aje hapa nyumbani kwa ajili ya kuonana naye. Bwana, baada ya hapo tunaona mshikaji bwana akiwa amefika mpaka maskani. Mzee akamshukuru sana Danieli kwa kitu ambacho amekifanya kwa mtoto wake, akamwambia kwamba tulijitahidi kutaka kumweka sawa, lakini ilikuwa ngumu sana, lakini kwako wewe umeweza. Ilikuwa ni kumweka karibu tu ndio maana akawa sawa. Mzee akamwambia asante sana, lakini pia tumepata historia yako kuhusiana na maisha yako nyumbani. Tumeambiwa kwamba unapata tabu sana, hivyo sisi kama familia tumeamua tukusaidie wewe pia. Unaonaje kama tukikusomesha hadi chuo? Da! Daniel akapagawa kinoma noma. Kinachotakiwa sasa nakutana na babako kwa ajili ya kuongea naye vitu vingi zaidi. Da, Daniel alifurahi kinoma noma, akapiga shangwe mpaka basi. Bwana, na movie yetu ndio ikawa inaishia pale. Funzo ni nini bwana? Roho fulani nzuri ya kibabe kabisa ambayo mchizi Daniel alionyesha imekuja kumlipa tena kwa wakati mwingine ambao ni wakati sahihi zaidi. Bwana, hii ni Sinema Flix. Ulikuwa na mchizi wako ambaye anakwenda kwa jina la Palianda. Cha kufanya subscribe bwana. Unaposubscribe mimi na wewe tunakuwa pamoja. Kama ni mara ya kwanza kutazama, subscribe.
Twende pamoja kwenye kitu kingine tena. Bwana, muda mwingine na time nyingine kama hii hii ni Mameni Meni Palianda, usichomoke.